Baba, oh,
Mwenzio yuko wapi?
anakuja, nimemwambia
Ah, niliwaita mje wote, kamwite mwenzio.
anakuja huyo hapo. Jamani, mbona kama ugomvi leo vipi?
Ah, sio ugomvi. Mambo yaliyokuwa serious yanatakiwa uongee ukiwa serious, na nimewambia wote muje.
Aya, huyo hapo kafika.
Unajua nyinyi, ngoja niwaambie ni kitu kimoja, sawa? Umri wenu ni wa kujitambua, umri wenu ni wa kujitambua,
Hmm.
sio he. Mimi ndo nawaambia hivyo, umri wenu ni wa kujitambua.
Kwa kaka, sisi
Nyinyi mnajionaje?
tunajitambua, tunajielewa, tunajiheshimu, tunajipenda, tunajikubali, alafu tunakuheshimu pia.
Kitu ambacho mnajiona kama nyinyi mnajitambua, hakuna kingine zaidi ya hizo elimu zenu, kwamba wewe kwa sababu una vyeti ndani na huyu ana vyeti ndani, basi mnajikuta mnajitambua, ila bado hamjitambui.
Kamsa, samahani. Kwa leo umelewa?
Kwa hiyo nikiongea naonekana nimelewa, si ndio?
Ah, imekuwa ghafla, yani imekuwa ghafla.
Kwani hujaona jana aliingia na mzinga wa nini? Ona uliza unapiga majibu au makofi polisi.
Hmm.
Alafu mimi ninavyokuwa serious, msiniletee masuala ya pombe.
Bado ana alcohol kichwani.
Ninavyokuwa serious, msiniletee masuala ya pombe, sijui umeelewa?
Sasa kaka.
Na Ndela, naongea mimi hapa kama kaka yako, sawa? Kwa hiyo masuala sijui jana niliingia na hiki, jana niliingia hiki, mimi nimeanza kulewa leo lini?
Sasa kaka.
Nimeanza sikia, nimeanza kulewa lini?
Kaka.
Sasa nashangaa leo imekuwa ni ghafla, unakuta unafoka.
Ndio maana nawaambia mtafakari hizo elimu zenu, hizo vyeti vyenu, mvitumie vizuri, sio mnaishi kama wajinga, sio mnaishi kama wapumbavu.
Wewe vya kwako unavitumia kufanya nini? Vya kwako unatumia kufanya nini? Kwa sababu unaanza kututukana sasa sisi tusiishi kama wapumbavu wakati tuna vyeti. Vya kwako wewe unavifanyia nini vyeti vyako?
Na ndio maana nimekuja hapa na mawazo makubwa ambayo nyie hamkuwahi kuyawaza.
Mhm, ya tumeona.
Yapi hayo mawazo?
Kutokana na nini? Kutokana na elimu yangu, kutokana na vyeti vyangu. Nimekuja na wazo ambalo nyinyi hamkuwahi kuwaza. Nyinyi mmemaliza vyuo, mmepata vidigrii vyenu, kazi yenu kukaa kaa tu hapa ndani, chapo hamna cha kufanya.
Wewe unafanya nini kaka?
Sema kukaa, sio kukaa, sema tunakaa, usijitoe na wewe, jiigize kwenye mfumo.
Tumekaa kaa nyumbani.
Alafu naomba heshima ifuate mkondo, heshima ifuate mkondo wake.
Sema tunakaa. Sawa,
Usije ukanichukulia poa, heshima ifuate mkondo wake.
sawa.
Usiniambie mimi nakaa kaa. Mimi tangu nimalize shule, si ndio? Umeona mimi nakaa kaa? Sifanyi madili mimi ya kupata 100 200 au hela za pombe mnanigia nyinyi? Hela za pombe mnanipa?
Na hela za pombe una zingine unapewa bure huko unanunuliwa. Alafu kitu kingine, wewe kaka umeanza shule mwaka gani?
Na hata nikipewa pombe za bure ni kwamba mimi uchakalikaji wangu nimetafuta connection.
Ngoja ngoja kwanza kaka, twende sawa sawa. Twende sawa sawa. Wewe umeanza shule mwaka gani? Kwa sababu mimi ndo kwanza nimemaliza mwaka jana shule chuo, lakini leo tayari unaanza kuongea au mara hivi mara hivi. Wewe umeanza mwaka gani na uko hapa nyumbani unakula hela za baba za bure, unalala bure.
Subiri. Pointi sio hiyo.
Pointi iko wapi?
Pointi ni kuhakikisha na wakomboa nyinyi kwenye hii hali mliokuwa nayo.
Sio unatukomboa, sema tunajikomboa.
Hii
Si tuna hali gani?
Sikiliza, mimi mtoto wa kiume nina advantage. Mimi nina advantage kubwa kwenye maisha.
ya nini? Ya nini?
Sawa?
Ya inayohusu nini advantage?
Nyinyi hapa mna bahati tu za kidwanzi dwanzi, ila mimi nina advantage kubwa.
Eti
Unacheka naongea vitu vya msingi unacheka. Wewe unanicheka.
hapa tumekaa kwa baba na mama wote watoto. Hamna anayefanya kazi, hamna anayeingiza kipato.
Kwanza sikia.
Wajinga wajinga wote.
Mhm.
Sikia.
Aya, nakusikia.
Mimi ni kama mwenyekiti wa kikao.
Eh, eh.
Naona sisikilizwi, mnaanza propaganda.
Mimi katibu. Dada wewe mweka hazina.
Mnataka kuleta hujuma. Nisikilizeni ninachowaambia na nini nilichowaitia. Kabla hamjajua maana ya kikao hiki, mnaanza kuniletea stori za kelele kelele.
Wewe ndio unaanza na matusi.
Sijaanza na matusi.
Aenda kwenye point.
Mimi nimewaambia ni kwamba sometimes matusi mengine yanataka kuwafunua watu ubongo. Kuna muda inatakiwa utumie nguvu kuhakikisha watu wanakomboka, watu wanapata maarifa.
Aya, basi sasa nikwambie, hapo usitumie nguvu, tumia akili, tugewe maarifa.
Mbona unaongea sana mpaka njaa zinataka kuuma.
Hapo usitumie nguvu, tumia akili, tugewe maarifa.
Wewe una elimu, huyu ana elimu, sawa?
Mhm.
Lakini elimu zenu baada ya miaka 3 mbele nakuja kuwaona mnakuwa wadangaji wakubwa sana.
Hapo ndo tunapokosana mimi na wewe.
Ah, Kamsa.
Kwa sababu mwenyewe umekaa tukaona utakuwa mdangaji. Utakuwa unadangia mashangazi, si ndio?
Nandela,
Wewe mwenyewe umekaa hapa nyumbani. Tulikuwa sisi wadangaji na wewe utakuwa mdangaji kwa mashangazi.
una force, una
Kwa sababu na wewe hufanyi kazi. Na kama hufanyi kazi unatutambia sisi hatufanyi kazi baada ya miaka 3 unaona kwamba vyeti vyetu tutakuwa wadangaji na wewe vya kwako utakuwa mdangaji vile vile kwa sababu wewe mwenyewe hufanyi kazi.
mimi nakunywa pombe.
Mm.
Kwanza pombe zako unanunuliwa na mashangazi. Na wasiwasi.
Unajua pombe napata wapi hela? Hata au mashangazi sinajituma, kwani wanaweza kanunulia pombe mtu mzembe?
Aha.
Kuona sisi tujitume, sisi tujitume.
Ndio maana yake.
Ndio maana nasema hivi, sikia, nyinyi wote hamwezi kunipindua mimi.
Mm. Mm.
Hii serikali kuu, sawa eh?
Mhm.
Ambayo inaweza ikacontrol wote nyinyi, sijui umeelewa. Hii kichwa kwanza, ukiachana na unajua pombe, hata Bwana alibadilisha maji akawa pombe, kwa sababu pombe wanakunywa watu
Mm.
Ah bwana we.
conscious, very expensive, sawa.
Hebu nenda kwenye point bana. Alifanya
Sasa unajizungusha, yaani
Okay.
kwenda kwenye point.
unajizungusha. Twende kwenye kipointi, mada umetuletea hapa, mada gani?
Okay. Okay. Let me tell you something.
Kumekucha.
Wanasema hivi kichwa cha familia ni baba, mama ni nguzo.
Nandela, nisikilize, nisikilize.
Kumekucha, ehe.
Nataka kuanzia huu ni mwezi Mei.
Eh.
Yeah? Mwezi Mei? Yeah. Mwezi unaofuata nahitaji wote mutafute mabwana wote. Alafu Nandela, umeona huyu Nandela, ipo siku nitakuja kumpiga kwa sababu leo hasira zangu hazijakaa vizuri, kwa sababu huyu nikiongea kitu anaita sana dhiaka.
Nipige leo.
Sasa nataka niseme kitu kimoja. Hii nyumba, umeona hii nyumba mnaikaa mnaitambia, hii nyumba asikwambie mtu.
Na naiona.
Kwanza kabila letu, wewe mwenyewe unafahamu namna ya mtawala ni mwanaume.
Sifahamu.
Ah, kwenye mali za baba.
Kwa hiyo msije mkaona baba akifa hapa saizi, mimi ndo namiliki nyumba.
Kafa. Kafa.
Nani ajafa, lakini si mzee,
Sasa kumbe ukutangulia wewe.
siwezi kutangulia mimi. Wewe utakuwa utabiri batili. Mzee aliyenizidi umri lazima aanze kufa ndo nifuatie mimi.
Eh, eh. Ah.
Kwa hiyo unamwambia baba afe ili
Eh.
No, sisemi baba afe,
umiliki mali zake.
Eh, eh.
ila namaanisha ni kwamba kama baba amenizidi mimi miaka 30 na 40 na alafu nikafa mimi, hiko kifo ni batili, na watu inatakiwa mkiangalie na mkikemee hiko kitu.
Mm, mm, mm. Ah.
Roho hiyo ya kifo ya umauti mnikemee kwangu, mimi natakiwa niishi.
Ala.
Ili mradi uendelee kumiliki mali.
Baba anatakiwa, kwa sababu sikia, haya, let's say mimi nimekufa, alafu baba yeye ana miaka 70 80, haya anaongoza nini?
Eh. Mhm. Wewe ndio baba ongoza nini? Au wewe utaongoza nini?
Yaani hapo alipo, hebu ngoja dada, hapo alipokuongoza umesoma mpaka umefikia umri huu na mabeti yako.
Sikia nyinyi
Kwa nini usitoke ukaenda ukapanga chumba au ukajenga nyumba yako,
tayari
Kwanza ukaoa, ukaishi naye.
ukaoa mwanamke ukaishi?
kite,
Unatamani sisi tutafute we hivi kaka unajua mimi nimezaliwa 2000 na ngapi?
Eh.
achana na masuala ya kuzaliwa 2000.
Wewe ishi hapo hapo.
Unadondosha simu yangu,
Eti wanaume sijui muolewe.
ngoja.
Mhm.
Olewa wewe.
Kitendo cha baba kunisomesha, kunigia maarifa makubwa na kunilipia ada ni kunitengenezea akili ya kurithi vitu vyake.
Mm, mm, mm. Hapana.
Ila nyinyi hapa mnatakiwa mkaanzishe familia zingine.
Hapana.
Mtoto utakayemzaa wewe hawezi kuwa mtoto wa jina letu.
Sijakataa, lakini baba kukusomesha wewe sio ili ulisimaliza. Ili mradi akutoe ujinga, baadaye ujitengenezee maisha yako.
Okay, kabila yetu inasemaje? Mwanamke analisi nini?
Sema wewe, mimi sielewi.
Mwanamke analisi jina, mwanamke analisi kitu, labda labda mikoba ya uganga,
Huo uzamani.
Ehe, ila wewe
ila masuala ya mali, mashamba, nyumba, viwanja,
Huo uzamani.
yaani sio yaani kausa unajibeba kifua.
first born, first born, first born.
Dada analeta habari za kichifu, ukoloni.
Ukoloni, yani ukoloni.
Okay,
Ehe.
Mambo hayo hamna sasa hivi.
Mm,
sasa na mimi mwenzako siishi
mm.
Ngoja kaka, subiri.
kidini, mi naishi kichifu.
Subiri kwanza kaka.
Umeongopa. Kuna muongo.
Dada subiri. Subiri dada. Wewe si unataka tu.
Mimi ni Mkwawa, mimi ni Mkwawa Junior, Mkwawa Junior,
Bado unaongopa. Eti mkwao, yaani muongo, bado muongo.
Dada subiri. Subiri kwanza nimuulize swali.
Mkwawa Junior. Kingalu ukijumlisha na Mkwawa unapata Musa.
Geuka huku.
Naam,
Unamuona dada kwa sababu dada sio muongeaji. Nisikilize mimi hapa. Wewe unataka sisi tuolewe?
muolewe, sio nataka
Unataka tuolewe?
Na wewe tafuta kwako uoe.
haraka sana, haraka haraka sana eh?
Wewe unaoa lini?
Mimi kuhusu kuoa, unajua nyinyi hapa tofauti ya mwanamke na mwanaume.
Acha kuzunguka, unaoa lini?
Sikia, sikia wewe, takukata hiki mdomo.
Unaoa lini? Kwa sababu kila siku unaingiza wanawake, unaoa lini?
Tofauti ya mwanamke na mwanaume, wewe unaweza ukaolewa na begi, ila mimi hapa siwezi kuoa kama sina kitanda, sina nyumba, sina hela za kumlisha huyu anayekuja kumuoa.
Mm.
Ila wewe ukienda kule, wewe ni tegemezi tu, ila mimi
Ah,
Kwa
nategemewa,
ngoja kwanza.
hiyo nyumba ya mzee,
siwezi kukurupuka mimi.
Kwa subiri kwanza.
Alafu ni chief, umeona hii mimi
kwa hiyo nyumba ya mzee ndio unaipiga mahesabu yako sasa wewe kwamba tayari una kitanda, una nyumba, uoe.
sio nyumba ya mzee. Kama ulikuwa hujui, ni wape tu siri. Ndio maana nawasanua mapema, mkaolewe,
Mm, ili
Una hela.
mtengeneze, subiri, mtengeneze nani hazina zenu, mtengeneze viwanja vyenu, mkaibeibe kwa wanaume zenu humo, Sawa, mnitumie mimi hela za bia niwafikirie.
mradi wewe ubaki.
Eh,
Hii nyumba, jina tu la hii nyumba haliwezi kuandikwa lako, haliwezi kuandikwa la huyu.
Na kama baba leo. Na pia
umewahi kuona
Mimi ndo boy.
haliwezi kuandikwa na pia haliwezi kuandikwa wewe. Haliwezi kuandikwa wewe.
dada?
Katafute cheti,
Sahau.
Ngoja.
katafute kadi ya
Sahau.
Daisha,
nani,
Yaani sahau.
Daisha, subiri,
hati ya nyumba, katafute hati ya nyumba.
Sahau.
subiri sasa, mimi ngoja ndo nikusanue wewe sasa. Unataka sisi tutoke humo ndani.
Mm.
Kiwanja cha Kimara ambacho nyumba sasa hivi ipo Lanta kina jina la dada. Upo. Hii nyumba uliokalisha makalio yako hapa hii ina jina Nandera. Sasa mimi ndo nakusanua wewe ambao ulikuwa hujui baba alichokupa wewe kiwanja cha Buza. Buza ndo kuna kiwanja chako kule TANESCO kwa ndani ndani kule kuna kiwanja kule robo, kile ndo kina jina lako.
Mfarange.
Kwa hiyo hapa mimi nikisema kufukuzana hapa mimi ndo wewe ndo uondoke.
Tunakufukuza wewe.
Dada yangu mimi siwezi kumfukuza mpaka atakapomaliza ujenzi wake.
Mm.
Wewe ndo uko gizani.
Kwani ulikuwa hujui ulifanya makusudi?
Okay, sasa sawa, sasa tuone, kwa sababu kama nguvu za kawaida nimeshindwa kutumia, ngoja tuone, tuone.
Kwani ulikuwa hujui? Mm. Mm. Ehe.
Kwanza mimi nilikuwa babangu napiga bwana, stori zako zinanichosha mwanangu.
Nitawaonyesha, nitawaonyesha,
Na kuja kwa kuja kula, ehe. Mm. Utaonyesha nini?
mtajua nani aliyeanza kuona jua. Mimi nawajua waganga wazuri.
No. Yaani ndo makali ya huko kwenye waganga umechelewa.
Wewe endelea kuongea, wewe unaongea na mimi unabishana.
Umechelewa. Yaani umechelewa, alafu nakuhurumia sana.
Mimi ni mkulungwa.
Eh. Kwa hizo pombe mkulungwa.
Huyu Nandera, umeona huyu anashika hii nyumba,
Unata ehe. Eh, ehe.
huyu namloga anakufa au anakuwa chini.
Wewe sio Mungu.
Wewe subiri Nande, sawa.
Mganga sio Mungu. Wewe tunamtegemea Mungu. Hebu acha mambo yako, hebu amka kwenye usingizi unaolala, ana kiuno chake. Yaani hasara hii.